Sio wao tu peke yake. Mjini ndio maana watu wengi sana tunalalamika, kuna njaa, tunafeli vitu vingi sana kwa sababu ya laana iliyopo. Kuna matukio mengi na makubwa zaidi ambayo sio lazima, sio rahisi sana kuongeleka Kachala. Mjini mbali tu na wanawake, hata hao hao wanaume wenyewe, eh? Kuna wanaume ambao wanajigeuza kuwa wanawake, lakini pia kuna wanawake ambao wanajigeuza kuwa wanaume. Ni matukio ya laana, ni vitu ambavyo vimeshaongeleka hata kwenye vitabu vya dini. Labda mimi nikwambie kitu kimoja. Niliwahi kukutana na watu wa aina hii. Ya nini?
Unauliza nini? Funguo.
Ndiyo najua kama hii funguo. Ya nini?
Hujui ulichokifanya chooni. Kile ulichokifanya chooni kwangu mimi ni furaha. Napenda sana. Sasa nikaona nikuletee funguo awamu ya pili ukafanyie chumbani kwangu. Itapendeza zaidi.
Jamani, hizi dharau hizi. Yaani dharau, dharau kabisa mwanangu. Dharau, yani dharau kabisa. Yaani nakuona kabisa sasa hivi una dharau. Yaani kinachotokea hapa mimi ninachokiona sasa. Umeamua sasa hii vita kuipigana kwa nguvu zako zote. Kwamba yani wewe sasa unakuwa tayari umeshajiandaa. Yaani mashambulizi yako unataka tit for tat. Unajipanga, tunakuja kukutana face to face, unataka vita. Yaani tofauti ule uoga wa ugeni ule sasa hivi umekuisha kabisa. Ushakuwa mwenyeji. Sasa hivi unajiamini kuliko baba mwenye nyumba. Bro, nakuheshimu. Yaani sikiliza, nipo tayari kuvunja heshima yako popote pale. Wewe unashindwa mbona unakuja kwa nguvu sana? Mbona unataka matatizo? Mbona unataka vita? Mbona unataka tupigane ngumi? Wewe unaleteaje mimi ufunguo chumbani kwako? Afu ona maelezo yake. Mbona mambo ya ajabu wewe mwanangu? Mbona una mambo ya ajabu mwanangu? Mbona una mambo ya ajabu? Kwani unanichukuliaje? Achana na maisha yangu baba. Mimi nakwambia kabisa, achana na maisha yangu.
Najua kuwa unaniheshimu. Hata na mimi nakuheshimu, naona pale unapata shida. Umeona? Kwa kweli harufu mimi naipenda sana. Kwa nikaona ni vizuri kukuletea funguo hii. Uwe tu yani unafanyia chumbani kwangu.
Nyamaza bwana wewe, nyamaza bwana. Sijawahi kukerwa na binadamu yote duniani ukitoa wewe. Mimi kwani unanichukuliaje? Yaani unanionaje kwa mfano? Hivi ninavyoonekana, naonekanaje yani? Naonekanaje mimi? Mbona mambo ya ajabu? Yaani wewe umekaa kishetani shetani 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 kabisa kabisa, yani kishetani shetani. Yaani wewe umekaa kishetani. Na mimi labda nikwambie kitu kimoja. Mimi vita napambana. Nilikwambia tangu mara kwanza. Niko vizuri kivyovyote vile. Yaani hata kama sikuwezi kwa ngumu, mimi nimejipanga kwa ajili ya kujitetea kia Mungu. Na hapa kujitetea lazima. Na labda mimi nikwambie kitu kimoja. Ninapokuchekea chekea hivi kidogo, naona kabisa wewe kuna jambo lako umeshajiandaa nalo. Siku unaweza ukanishinda mimi nguvu, maskini ya Mungu. Alafu nisielewe. Sasa ukimya huu nao utaniua. Mimi sasa hivi nipo tayari kusema mambo yako hadharani. Niseme kabisa, yani mtaani jamii wajue kabisa kama jamani Lameki kule anakaa na lishetani Firauni. Moja kati ya watu waliofanikiwa kuzungumzwa vibaya kwenye vitabu vya dini. Watu ambao walishakuwepo zama zilizopita wameelezwa kwenye vitabu vya dini. Wewe bado upo sasa hivi, sio unasubiri nini? Mungu muda mwingine tuangalie watu wa kutukutanisha nao katika maisha ya kila siku.
Mbona anakutoka hivyo? Funguo tu.
Wanaenda babu. Alafu sitaki mazoea na wewe, umesikia? Nakwambia kabisa sitaki mazoea na wewe. Sasa hivi nitaanza kucheza na hizo rasta zako. Naletea mambo ya kipuuzi hapa. Wewe vipi jamani? Mbona? Kwani sababu gani mimi jamani? Kwa sababu gani lakini?
Mimi ndani kwako mimi nikafanya nini? Yaani unanihitaji mimi ndani kwako?
Hamna jirani. Kuna kitu nataka nifanye kidogo tu na wewe leo.
I say, hivi wewe kumbe wewe upo serious eh? Wewe umezamilia, si ndio? Alafu anakuambia mimi nina shida na chumba nani? Mimi umeniona nina shida na chumba? Isitoshe wewe umeniita mimi nikuwa chumbani kwangu. Nilikwambia nimechoka kukaa chumbani kwangu. Wewe mbona una mambo ya ajabu wewe? Mbona unaleta maelezo ambayo hayawezekani? Kuna matatizo gani ndugu yangu? Sitaki bwana, mimi sitaki. Nishakwambia sitaki mambo yako ya kipuuzi. Usinishirikishe. Lakini uelewe wewe anaingia huko anatokea huko, anaingia huko anatokea huko. Sitaki bwana matatizo nawe.
Jirani, unajua nakuitia nini? Njoo basi.
Ah babu, kwa na adabu babu.
Njoo.
Wewe achana na mimi bwana. Sitaki mazoea na mwili wangu kabisa. Nakwambia hivyo. Yaani wewe unakuja kwa speed. Mimi mwenyewe nipo vizuri bro. Nipo vizuri. Yaani kunapoelekea kama unafikia sasa hivi unakuwa na mamlaka ya kufikiria sasa kuhusiana na mwili wangu mpaka unapata ujasiri wa kunigusa. Na kwa sasa hivi tutazungumza kwa vichwa. Na kutandika vichwa wewe baba. Mimi wewe. Sitaki bwana mimi matatizo na wewe. Tunaongea kistaarabu. Kuna wakati mwingine hujitahidi kunielewa. Sitaki matatizo na wewe. Mimi masuala ya ndani kwako hakunihusu, sitaki. Endelea na shida zako. Mimi nimekuja hapa, nimetoa miguu yangu kule mpaka nafika hapa kwa sababu nakuheshimu. Nimekuja nikusikilize kama jirani mwenzangu, kama mpangaji mwenzangu. Mimi nakuja nakusikiliza, mimi ndo mwenyeji wako. Kama una tatizo lolote mimi najua nianzie wapi namna ya kukusaidia. Unakuja unanieleza mambo ya kipuuzi.
Sasa jirani, mbona ongea sana? Hivi unajua nachokuitia huku ndani?
Sasa nani analijua hilo ukitoa wewe na nafsi yako?
Sawa jirani. Ila mimi shida yangu tu uingie kunisaidia kabati langu kusukuma. Hicho tu.
Kwa hiyo wewe hivi hii inawezekanaje? Kabisa yani wewe utake mimi nikusaidie kusukuma kabati afu uanzie kote uko nje sasa hivi hapa ndo umeona hiyo ndo plani yako B ambayo unaweza ukaitumia ukaniteka. Unaniona mimi chizi? Unaniona mimi sina akili? Sikia babu, mbavu yote uliokuwa nayo hii ushindwe kweli kusogeza kabati. Wewe hivi unanifanya mimi sina akili eh? Mimi sina akili eh?
Jirani, ukubwa wa pua sio wingi wa makamasi.
Ah, sasa hizo ni shida zako mwenyewe bwana. Mimi una vipi lakini mbona kama hivyo? Tena usinizoee baba. Sikwambia kabisa. Kwa nini zinaweza kuwa mpango na mkakati mmoja wapo katika maisha yako kila siku? Unifanyia mifujo hapo utasema baba mwenye nyumba anakuja kunidai kodi yake. Unanigongea, unanipigia makelele, nakuja kusikiza, unaniambia tuje kulala wote. Hivi naingia akilini?
Lakini Nimekuomba, kuna joto kali sana kule. Kwa hiyo nikaona ni bora tunije nilale na wewe tu wawili.
Kwa hiyo iko wewe unakiona ni kitu rahisi sana, si ndio? Kitu simple unakiongelea tu kirahisi rahisi. Mimi nije tu kulala na wewe wawili tu, fresh simple. Wawili sijui kimefanyaje? Mambo gani? Ah? Hi? Sasa si mafuta.
Naomba tu kwa leo tu wawili tu mimi na wewe.
Ah, ndiyo mafuta vipi sasa?
Kuwa na amani, hamna shida yoyote tu.
Ah. Babu sikiza nikwambie kitu kimoja. Tuheshimiane tu. Yaani sasa hivi tu ifikie wakati basi tuende basi kistaarabu. Ila kistaarabu wenyewe isiwe na madhara. Wewe tufanye kitu kimoja. Wewe endelea na maisha yako. Nenda mwanangu, nenda kwako bwana. Mimi sitaki bwana matatizo na wewe. Kama vita bro, yani ifikie wakati sijui kimefanyaje hamna. Yaani mimi sitaki matatizo haya. Mimi sitaki haki ya Mungu. Sitaki. Yaani wewe umezamilia. Unaniamsha mimi saa 8 za usiku unakuja. Unaona? Sasa mafuta sasa. Oh, bro, sikiza. Nenda mwanangu. Mimi niache tu nilale.
Nakuomba leo wawili wawili tu mutani.
Eh?
Mimi na wewe.
Sasa si mafuta hayo jamani. Si mafuta.
Haya ni mafuta, achana nayo tu, lakini mimi naomba tuniweze kulala na wewe tu kwa leo.
Amani gani unayoongelea wewe? Amani gani? Mimi nitakuwa na amani gani kwa hata kama kweli unahitaji msaada kweli niseme nikufikirie. Ndio hivyo. Mimi nakufikiriaje kwa mfano? Eh? Wewe umejipanga. Yaani wewe umejiandaa, yaani kabla hukuja wewe umejiandaa. Sitaki bwana mazoea na wewe. Sitaki. Sasa hivi ndo nipo serious kabisa kwa sababu naona kabisa kasi yako unaokuja nayo. Yaani wewe umejipanga kabisa. Wewe unaona jiandaa kabisa ile moja kwa moja. Bro, wewe endelea na maisha yako bwana. Niache na maisha yangu. Haki ya Mungu pia niache na maisha yangu. Niache na maisha yangu. Mambo gani unaniletea? Hivi biashara.
Kwa hiyo siwezi kuingia leo. Naomba tu kwa leo.
Chumbani kwangu mimi hakuna feni baba.
Sawa, atalizika na hiyo hali. Tunalala hivyo hivyo tu na joto letu wawili.
Wewe jamaa umejiandaa.
Nakuomba lakini.
Kia Mungu vile wewe umejiandaa. Sikiza bro, mimi nikwambie kabisa. Mimi nipo tayari kivyovyote vile, lakini humu ndani uingie. Humu ndani bro uingie. Wewe ni humu ndani uingie. Yaani poteza yani hayo mawazo usiwe nayo kabisa. Humu ndani uingie. Chumbani kwako mpo wawili, wewe na feni lako. Nenda kalala. Usilete mambo ya kipuzi.
Bwana, kwa leo tu.
No, kwa leo vipi babu? Wewe una azimu. Kwa leo tu, kwa leo unasema sema tunaongea. Na mimi kesho naama. Mimi naama mimi ndani ya Mungu. Basi ubaki wewe. Tumeitaka hii nyumba upange peke yako. Ndio mambo ya kipuzi. Na mimi silali nikwambie, kwa taarifa yako silali. Kama mpango wako urudi tena ndani umefeli. Tutakesha wewe. Amani za usiku.
Du kaka, kweli huo mtihani, kumbe kuna mambo haya.
Wewe hujui tu. Haujui tu. Sasa utasema kuna maisha eh? Kuna maisha ambao kweli wewe unayataka hayo Kachala, kweli kabisa. Hivi unatoka hapa na plani moja unaenda kutafuta maisha haya, kesho na kesho kutwa Mungu hajakuandikia huko, amekuandikia hapa kijijini eh? Unaenda huko unafeli Kachala. Unakutana na watu wa aina hii, unashindwa wewe kuingia huko. Ndio vitu ambavyo mimi navikataa. Mimi siangalii hapa Kachala, naangalia mbali. Mimi nimetokea huko, ndipo na maisha yangu yapo huko, naishi huko, napajua vizuri Kachala. Ndio maana leo hii unaniona nimerudi hapa mdogo wangu. Sasa sio wewe tu, hata rafiki zako ukae ukiwaeleza, mkizungumza mzungumze vitu vya msingi, thamini nyumbani eh? Mjini kuna mambo mengi bwana.
Sawa kaka, mimi nimekuelewa. Na leo nilikuwa na mpango wa kutoroka ili niondoke tauni. Sasa kwa steli kama hii, hapana kaka, mimi siwezi kwenda tena. Kwa pia haki yangu na mtume, mimi nitabaki hapa hapa na nitaendelea kupiga jembe mwanzo mpaka uhai wangu wa mwisho.